Watu wa Mungu duniani kote, ninawasalimu wote kwa majina yenu. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, Mungu afunuaye siri, Mungu ajuaye yote, naye huyafunua yale anayotaka kuyafunua kwa wakati wake mkamilifu kama apendavyo. Ninamuhimidi huyu Mungu ambaye ameniamini katika nyakati na majira haya ya msimu wa ukamilifu, msimu wa saba, hata kunipa neema ya kuwa kinywa chake kwa watu wake duniani. Ninayo maneno magumu mazito. Mungu amenipa ufunuo mzito mgumu sana. Ufunuo huu ni ulete kwenu enyi watu wa Mungu duniani kote. Nimekuwa kwenye machozi mazito kwa wakati mwingi. Moyo wangu umekuwa ukiugua tu. Machozi yamekuwa ni chakula changu. Huzuni nyingi ikiwa imelemea moyo wangu, nikilia kwa ajili ya watu wa Mungu duniani. Nimekuwa nikipokea simu nyingi kutoka kila pande duniani, watu wa Mungu wakinipigia simu, wakihitaji maombi na maombezi, wakinishirikisha vilio na misiba walionayo kwenye kazi zao, kwenye familia zao. Basi kwa kuwa Mungu amenitenga akanifanya hivi nilivyo kwa ajili ya watu wake, kama alivyonitokea mwaka 2022 akiwa amewaleta mataifa mataifa, akaniita huyu Bwana akaniambia, Agnes, acha kila kitu, airisha kila kitu, waangalie watu wangu, wana dhiki na taabu, hawana wa kuwaangalia. Waangalie watu wangu hata nitakapokuja. Basi hakika hivyo ndivyo ilivyo. Watu wa Mungu wamekuwa wakinipigia simu kila siku na kila wakati, usiku na mchana. Ninapokea simu nyingi sana na kuwahudumia watu wa Mungu. Sasa nikiwa katika hali hiyo ya kulia mbele za Mungu wangu, nikiomba kwa ajili ya watu wa Mungu kwa kadiri wanavyoniletea mahitaji yao, vilio vyao na misiba yao, nikiwa katika utulivu huo nikimlilia Mungu wangu juu ya watu wake, nikiwataja kwa majina yao. Wasomi na wasiosoma wamekuwa wakipiga simu, watu wa kada mbalimbali, watu wenye vyeo wanapiga simu, wanapiga simu watu wengi wengi kwa rika zao, wakinishirikisha misiba na mateso yao. Wengine anakuambia, mtumishi wa Mungu, nina kazi nzuri, mimi ni mtu mkuu serikalini, lakini nyumbani kwangu nina msiba, mume wangu ni tatizo. Mwingine anasema mke wangu ni shida. Mambo mengi mengi magumu mazito. Hayo yote nimekuwa nikiyapokea. Wengine wagonjwa, wengine wamekataliwa, wengine wametelekezwa, na hata wengine wamefukuzwa kabisa. Basi nikiwa katika hali hiyo, ndipo nikaona maono ya wazi, naliona jitu kubwa limesimama mbele yangu. Lile jitu lilikuwa na umbo la mwanadamu, lakini likiwa limegawanyika katikati, upande mmoja kuanzia kichwani mpaka chini kwenye miguu. Upande wa kuume lilikuwa na umbo la kiume la mwanaume, upande wa pili wa kushoto lilikuwa na umbo la mwanamke. Lakini juu ya kile kichwa kulikuwa na maandishi ya namna tatu. Maandishi ya kwanza yalisomeka hivi: Single mother, Maandishi ya pili yalisomeka hivi: 50 kwa 50. Maandishi ya tatu yalisomeka hivi: haki sawa. Kichwani yale maandishi yalikuwa yanatembea kama vile unavyoona kwenye runinga, yanapita yale maandishi, lakini yalikuwa hayo ya matatu. Kwenye kifua upande wa kulia kulikuwa kumeandikwa dume, upande wa kushoto kulikuwa kumeandikwa jike. Nikabaki ninashangaa, nikashangaa sana, nikaambia Bwana, maana yake ni nini? Kwa nini unanionyesha haya Mungu wangu? Ghafla wakati ninauliza namna ile, ndipo nikaona lile jitu kubwa likageuka kuwa roho nyingi nyingi sana, nyingi sana, alafu likatawanyika, likawa linavaa miili ya wanadamu, linaingia kwa wanadamu, linakaa huko, linaingia kwa wanadamu kama mshale, linaingia linakaa huko. Na kila mtu liliyemwingia, kama ni mwanamke, hali yake ya ndani inageuka. Ndani anakuwa ana mfumo wa kiume, lakini nje ana mfumo wa kike. Kama ni mwanaume, ndani anakuwa ana mfumo wa kike au fikra za kike, lakini nje anakuwa na umbo la kiume. Wakati naendelea kuyashangaa yale maono, haya maono ni ya namna gani? Mbona yanatisha? Mbona ni ya ajabu namna hii? Ndipo nilipoona Mungu akanipa kuona kwa undani sana. Nikaona wanawake wengi wanatamani kuolewa, lakini wanatamani kuolewa na wakisha kuolewa wanatamani kukidhi haja ya mwili tu, lakini kwa ndani hayuko tayari kukaa chini ya mume. Nikaona ndoa nyingi sana zimefungwa duniani, nyingi, wengine makanisani, wengine misikitini, wengine wanachukuana tu kwamba tukae pamoja, lakini wanapofika kule ndani kukaa kama mke na mume inashindikana. Nikaona watu wanapigana, ngumi zinapigwa, hakuna wa kushuka. Mwanamke anataka asikilizwe, mwanaume naye anataka asikilizwe. Ikawa ni vurugu. Nikaona watoto wanazaliwa katika hali hiyo. Watoto wale wanaozaliwa pia wanapokea hiyo hali inayotoka kwa mama, inayotoka kwa baba. Nikaona sura ya Mungu imeondoka ndani ya watu wake. Ikawa ni msiba mzito. Hakuna ndoa yenye amani, hakuna ndoa yenye utulivu. Nikalia, nikalia mno, nikaambia Bwana, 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 rehemu kizazi hiki. Ndipo sauti ikaniambia, haya uliyoyaona ndiyo yanayoendelea kwa watu wangu duniani. Kila taifa limeonewa na roho hii, roho ya single mother, roho ya 50 kwa 50, roho ya haki sawa. Mimi Mungu sikuumba mtu wa namna hii, na wote wanaoenenda hivi hawataniona kamwe. Mbingu ni mbingu takatifu, wanaoingia huko hawako hivyo. Bwana akaniagiza akasema, waambie watu wangu duniani kwamba mimi Bwana sipendezwi na haya. Haya yatoka kwa baba yao Ibilisi. Hizi ni kazi za Ibilisi ambazo wamezipokea, wakaniacha mimi Bwana, wakaniacha mimi Mungu, mwanzo wao na mwisho wao. Wasipogeuka nitawahukumu, nitawahukumu watu hawa. Hawataniona, hawataniona, hawataingia katika raha yangu. Rabos.
Haya ndiyo aliyonifunulia Bwana na kuniambia waonye watu wa kizazi hiki kwamba wageuke, waziache njia zao mbaya. Nami kama mtumwa wa Bwana na mjumbe wa Bwana niliaminiwa na Mungu katika kizazi na nyakati hizi, ninawaonya enyi wanadamu, geukeni kutoka kwenye njia zenu mbaya, geukeni kutoka kwenye fikra zenu zilizopotoka. Hali hiyo mlio nayo mmeipokea kutoka kwenye ulimwengu wa giza, mmeipokea kutoka kwa yule joka ndiye aliyeachilia roho hiyo. Hiyo roho sio ya Mungu, hiyo roho sio ya Mungu. Ndiyo maana ndoa zimeshindikana, ndiyo maana familia zimeharibika kwa sababu ya hiyo roho. Hiyo roho inaitwa dume jike, dume jike. Kwa hiyo ikatai hiyo roho, ikatai hiyo roho ewe mwanadamu, ikatai hiyo roho ewe mwanadamu, maana haikutoka kwa Mungu. Hautamuona Mungu kamwe. Unayeenenda kwa namna hiyo, usitegemee kumuona Mungu, usitegemee kuiona mbingu, usitegemee kuona Mungu anakutetea mpaka utubu, utoke hapo, uiache hali hiyo ambayo yatoka kwa yule mwovu. Haya ndiyo asemayo Bwana kwa wanadamu, haijalishi wewe ni nani. Bwana akaniambia ni watu wengi wameonewa na roho hii. Nikaona watu wakuu duniani, wa kike na wa kiume, wakiwa wameonewa na roho hiyo. Wengine naliwaona wakiwa ni wanawake wameshikilia bendera za nchi zao, lakini wakiwa wameonewa na hiyo roho. Wengine niliwaona wakiwa wamevaa mavazi ya kidaktari, wameonewa na roho hiyo. Wengine nikaona mabunge ya nchi mbalimbali yakiwa yameonewa na roho hiyo. Wengine nikawaona ni wanajeshi wamevaa magwanda, lakini ndani wameonewa na roho hiyo. Kwa hiyo hali yao ya ndani inapiga familia zao. Akiwa ni mwanamke, hali yake ya ndani inampiga mume wake. Kwa hiyo mwanaume anapokaa na mwanamke wa namna hiyo, haoni kama ameoa mwanamke. Nje anaona ni maumbo ya kike, lakini ndani anaona nimeoa mwanaume mwenzangu, ndoa haiwezekani. Kwa hiyo nikaona watu wanaachana kwa viwango vikubwa. Bwana akaniambia waambie na kisha lia kwa ajili ya watu hawa, maana kadiri siku zinavyokwenda hali inazidi kuwa mbaya. Roho ya dume jike imeuteka ulimwengu, imeuteka ulimwengu, imeharibu kizazi hiki. Nikaona maaskofu wameinamisha vichwa vyao, mashehe wameinamisha vichwa vyao, wanalia, tutawasaidiaje watu hawa? Nataka niwaambie, msaada ni Mungu peke yake. Mungu amenipa majibu kwa ajili ya tatizo hili ambalo limeuteka ulimwengu. Aliye na sikio na asikie maneno haya ambayo Bwana anawaambia watu wake duniani.